Jina langu mimi naitwa Salha Omari. Watu wengi wanaongea kwamba sisi tumejenga pembeni ya mto. Sisi hatuko pembeni ya mto. Walokuwa pembeni ya mto ni mwendo kasi. Umeelewa? Kuna kiwanda kimoja kiko pale Sambusa, kile kiko pembeni ya mto. Sijui umeelewa? Au si hivyo jamani? Sisi hatuko pembeni ya mto. Kuna barabara ile imepita. Mheshimiwa alokuwa waziri mkuu Lowassa alipokuwa ni waziri, aliomba ile barabara itengenezwe ili kuepusha msongamano. Ikajengwa na kweli inasaidia, na sisi ndo tukazidi kuwa pembeni. Sijui umenielewa. Lakini mto haushughulikiwi. Umenielewa? Ni muda mrefu, sijui tumesahau kabisa kama kuna hamna skaveta iliyoingia chini ya miaka hata 6 bana.
Labda huu mto ni mto ambao unaunganisha mito mingapi?
Huu mto kwa pale panapotoa maji kuleta huku umeungana na mto Mzimuni. Mto Mzimuni una slope kali sana. Huu mto huu kule ni chini, huku ni juu kwa sababu ya michanga. Umenielewa? Kwa maana hiyo ule mto Mzimuni ukiporomosha maji sawa sawa, mto Msimbazi una hang, alafu una overflow, maji ndo yanakuja kwetu. Lakini nina imani pangekuwa pamechimbwa na gabion imekaa vizuri, pasingekuja maji huku na tungesahau. Maana tuliweza kukaa ndani ya miaka 4 bila maji kwa sababu mto ulikuwa unashughulikiwa.
Huduma zenu kwa ujumla za kijamii mnazipata vipi?
Tunazipata Kigogo Sambusa. Umeshaelewa? Tunapata Kigogo Sambusa huduma zetu kama maji hivi yametokea. Na kuna wenye maduka ambao kuna sehemu ambazo walikuwa haziingii maji. Lakini kuanzia mafuriko haya tarehe 17, tarehe 28, tarehe leo tarehe na jana tarehe 16, haya maeneo yote yamefikiwa na maji. Kwa hiyo huduma tunaenda Kigogo Sambusa, na jana bado hivi tu Kigogo Sambusa yenyewe ingie maji. Kwa hiyo kila kukicha maji yanazidi.
Kwa hiyo tangu jana kula yenu, kulala kwenu kuko vipi?
Kulala kama mimi na familia fulani tumelala hapa kwa ajili ya ulinzi, wezi ni wengi wa hatari. Lakini familia tumezitawanya kwa ndugu, isipokuwa sisi ambao tuna uwezo wa kuhimili kulala hapa tumelala, na wezi kweli tumewaona wanakuja kutuibia huku. Tumepambana nao. Sijui maeneo yake wezi wakishaona mafuriko wanaingia huku. Wakiingia wanaibia watu vitanda, wanaibia watu magodoro, wanaibia watu TV, mapasi, kila kitu wanaiba. Kwa hiyo ili kukaa kulinda, na ukienda pia unaweza kukuta geti hamna. Kwa hiyo tunakaa tunaangalia rasilimali zetu, saizi tunafanya usafi, tunarudi tunalala. Na huku wala mtu asikudanganye kama watu wanakufa. Yaani hapa mafuriko hata ingie saa 9 za usiku. Sifikiri wanaokaa huku wote machizi. Kuna watu na heshima zao huku. Sijui umeelewa. Kwa hiyo maji hata ingie saa 9 za usiku, kuna watu wanakula doria kule, wanatoa taarifa na kila mtu anamwambia mwenzio watu wanatoka, tunaenda zetu juu. Tunamuomba tu Mheshimiwa Rais atufuatilie swala letu sisi. Tunadanganywa kama watoto kila siku. Mara mwekezaji, mara sijui mmepewa viwanja, mara yani hakuna kauli thabiti wala hatujielewi, yani kama hatupo.
Hii hali ni kwa toka mwaka 2011 ndio imeanza kujitokeza baada ya kutengeneza kile kituo cha mwendo kasi. Walikuja wakafumua kwenye uwanja wa mikutano kule, kulikuwa kuna mifereji ambayo ilikuwa inapitisha maji kule. Walikuja wakafumua, wakafumua, wakaziba, wakatengeneza vidaraja vidogo vidogo vifupi ambavyo vina milango miembamba haiwezi kustahimili kupitisha maji. Kwa hiyo ile hali ikawa imetuathiri. Kulikuwa na daraja pale la Kajima, hilo ambalo liko kutoka mwendo kasi mbele, ambalo daraja ndio linaleta maafa yote haya. Walitengeneza Kajima kipindi hicho, lile daraja maji yalikuwa yanapita vizuri, lakini toka ulivyokuja mradi wa mwendo kasi umekuwa mtihani, maji pale hayapiti, yanajaa, yanaenda yanajiloki pale, yanarudi huku, yanakuja kutuletea sisi maafa. Sisi toka tu miaka hiyo tulikuwa tunakaa, kulikuwa hakuna kitu kinachoitwa mafuriko. Mafuriko yameanza kuja baada ya kujengwa kituo cha mwendo kasi. Kituo cha mwendo kasi naweza kasema jipu, kwa sababu kipindi wanajenga inavyoonyesha walikuwa hawajaangalia kwa kina huu mto Msimbazi huu. Walitakiwa waanze kukarabati mto, kuuboresha mto uweze kupitisha maji sawa sawa, ndio waje wajenge kile kituo. Walikuwa wamejenga kuna mfereji fulani wa kutoa maji ya mvua kutoa barabarani kuingiza mtoni. Walijenga ule mfereji wameweka kina kirefu. Walitoka wenyeji wa hapa walimfuata yule mkandarasi wakamwambiaje, huu hapa umeweka kina kirefu, huu mto uko juu na huu mfereji wa kupitisha maji ya mvua umeupeleka chini sana. Uoni huu mto sisi ndio wenyeji tunajua maji yakijaa yanakuwa mengi. Uoni kama maji yatatoka mtoni kuja juu? Akasema mimi nimesomea na mimi ndo msomi, hii ndo kazi yangu, wewe tulia. Sasa ule mto sasa, ule mfereji wa kupitisha maji ya mvua ndo umekuwa unatoa maji mtoni kuyaleta huku. Mto ukijaa tu maji yale, mfereji wa mvua unatoa maji mtoni unaleta huku. Kitu kingine, imetengenezwa ile barabara.
Mimi naomba serikali iangalie kwa jicho la tatu. Hichi ninachokizungumza wasikifanyie masiara. Serikali imeingia gharama, imepoteza pesa nyingi kuitengeneza hii barabara. Na hii barabara sasa hivi inabeba mzigo mkubwa wa foleni zinazojaa huko Morogoro Road na foleni zinazofurika Kawawa Road. Watu wengi wanaitumia hii njia kwa ajili ya kufanyaje? Kukwepa nini zile foleni. Lakini hii barabara sasa hivi inaanza kuharibika. Pale maji yakijaa sasa hivi service road yote ishang'olewa. Zile tofali za pembeni ambazo zinakinga ile nani service road isiondoke, zimeshang'olewa, zimepigwa na maji, zimeshang'olewa zote. Sasa hivi kilichobakia ni ile barabara kufumuliwa na maji. Wito wangu kwa serikali, naomba kwako Mheshimiwa Rais, Rais wetu mpendwa, Rais wa wanyonge, unaotusikiliza kilio chetu kila kukicha, unaotutetea haswa sisi akina mama, tunakuomba ikiwezekana au jitahidi, fanya jitihada, kama utashindwa wewe mwenyewe basi mtume japo waziri wako wa ujenzi na maendeleo ya makazi aje atusikilize, aje ajue ukweli wa huku na ukweli wa wananchi waliokuwepo Mabwepande. Je, kinachozungumzwa ni kweli au ni propaganda? Sisi tunakuomba baba, fanya hivyo, tunaomba uje ututembelee. Ukishindwa wewe basi mtume japo waziri wako wa ujenzi na maendeleo ya makazi aje ajue ukweli, aje atusikilize siri ya maeneo haya na ukweli wa maeneo haya, ndo ataelewa kama sisi tuko kwenye haki au hatupo kwenye haki. Tunakuomba baba, tufikirie kwa hilo. Tunakuomba ombi letu litizame kwa jicho la tatu. Kama ni makosa utakuja kuyaona, na kama ni tuko kweli katika halali utakuja kujua. Lakini sisi tunaomba tutembelewe, tunaomba tutembelewe.
Nikwambie tu kama unavyoona hali halisi hapa ni kwamba maji yamejaa. Unaona kabisa katika buti zangu ni kina kirefu kiasi gani. Lakini tu nikupe namna fupi ambavyo ninaona nyumba ilivyoweza kujaa maji ndani ya nyumba ya Binyanya Mabruki. Maji hapa nilipo ni kwamba nikisema niingie ndani hali itakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo itanilazimu mimi kuishia hapa, lakini maji yaliyopo ndani, mtazamaji wangu, ni kwamba kimo hiki, yani chini kidogo tu ya dirisha hili ambalo unaliona hapa ndipo maji yalipoishia, na huyu ni mjumbe wa nyumba hii. Kiukweli kuna kila namna ambavyo serikali inatakiwa kuelekeza macho yake katika eneo hili ili kuweza kuja kutoa msaada ule ambao raia wa eneo hili pengine likawa na maisha tofauti na haya ambayo wanayaishi sasa. Niseme tu tumsikilize bibi mkubwa mwenyewe, Bi Mabruki atazungumza nini ambacho kilitokea usiku wa kuamkia mvua ambazo zilikuwa zikinyesha.
Nyumba hii toka nilivyojenga leo na miaka kama 24. Kwa hiyo nimekuja kuona tu mafuriko ya 2011. Lakini kwa sasa hivi naona mambo yanazidi. Namuomba Baba Magufuli atutizame, au na mimi pia antizame kwa umri wangu na msaada wake, aweze kutusaidia huku kama kutujengea mfereji wa mafuriko. Naomba watusaidie, naomba waziri wa ardhi na makazi aweze kutusaidia na aje kutuona. Na mwenyewe Baba Magufuli kama mwanangu, mpenzi wangu, wa roho yangu ambaye nampenda na bado nimo katika, nikiwa hai, nimo katika kumpigia kura na nafsi yangu bado inampenda. Naomba atupe misaada na naomba pia anisaidie, hali sina mume wala nini.
Ipi?
Nyumba yangu nimeijenga kwa biashara ya kuuza supu na watoto wangu nimewasomesha, watoto wangu 7 nimewasomesha kwa kuuza supu, kuuza soda, mishkaki, na nilikuwa siku hizo ninakaa mjini mtaa wa Swahili namba 11 Kariakoo.
Kariakoo.
Kwa hiyo nyumba yangu nimeijenga kiumaskini, nikidunduliza matofali, nikidunduliza simenti kidogo kidogo mpaka nikaijenga hii nyumba ya vyumba 6. Kwa hiyo mimi naishi na watoto wangu humu ndani, familia mpaka sasa hivi familia yangu haipo hapa nyumbani, hata na mimi mwenyewe pia sipo, siwezi kulala kwa hali hii. Ipo hali kubwa sana ndani ya nyumba.
Wajukuu na watoto wako wapi?
Wajukuu na watoto wapo sehemu nimewapangia. Kwa hiyo wako huko wanaishi na wanatizama hayo maisha.
Sasa kama tayari kuna sehemu ambayo umepanga na umeweka familia kule, wewe kwa nini bado uko hapa?
Mimi nakuja hapa kwa sababu kama hivi nyinyi mmekuja, ningekuoneni. Nisingewaona, ningekuwa niko huko katika familia yangu, kwa sababu hii ni nyumba yangu. Mimi ndio mwenyewe. Kwa hiyo nije hapa kama hivi kuna vyombo vya habari, nimepata bahati kukuona, labda anaweza akapita mbunge, naweza nikamuona na mimi nikamwambia maoni yangu, kama vile kaitwa mwenyekiti, mwenyekiti na yeye kasema na mimi nimesikia. Hata hivyo nashukuru na washukuru sana waandishi wa habari, mmeweza kunifata mpaka nyumbani kwangu, mmechukua jukumu na hamkuona uchafu wa matope wala kitu kingine chochote. Nawapenda tena, nawapenda sana. Mimi nakuombeni Mungu na kazi yenu ili muendelee vizuri. Watoto wazuri Mungu awajalie. Lakini nasisitiza sana kwa mzee wetu, mzee wangu Bwana Magufuli, mtoto wangu, mpenzi wangu, mie mama yako, naomba unisaidie na nimo katika himaya ya shughuli zako, katika kukuhangaikia, kukupigia kura katika nyumba zangu 10 au 15 au 20, nipo pamoja na wewe baba yangu, mpenzi wangu, naomba msaada wako na kuomba.
Na tunaona hapa nje kuna magodoro, lakini TV tunaiona pale. Ni vitu gani ambavyo vimeharibika baada ya athari ya mvua hizi?
Hivi unavyoviona nani maji yalopita juzi, nimetoa nikaosha, nikaona mpaka jana yake juzi ya jana limenyauka kidogo, lakini mvua hii ilokuja jana imevuta ili godoro limeweza kufika hapa. Ili godoro 6 kwa 6. Na humo ndani kuna kitanda na godoro jingine kama hili. Ndio nilikuwa nikilalia baada ya kusafisha. Lakini naona pia kumeshajaa, nikikuingizeni humo ndani ndio mtakuwa hapatoshi. Vyumba vyote vimejaa maji na hizo TV zimesambaratika na vitu vingine vingi tu viko hapo.
Hii TV tunayoiona hapa ilikuwa ni nzima kabisa.
Nzima, vyote vitu vizima.
Hakuna hata kimoja ambacho kilikuwa tu kama takataka basi mvua imekisomba.
Hamna, vitu vyote hivyo vizima vimesambaratika kwa maji, vimetoka huku. Hata hivyo wizi pia wanatuingilia humu ndani, wametuibia na vitanda.
Taarifa ya jana tu kwa mafuriko yameingia kwa wakazi wangu. Pia bado serikali kubwa haijatupa taarifa yote kwenye ofisi yetu ya mtaa. Kwa hiyo tunaambia wananchi tu, kwa sababu imetangazwa mamlaka ya hali ya hewa siku mbili hizi kutakuwa na mvua kubwa. Rai yangu kwa wananchi wangu, siku mbili hizi watoke katika maeneo haya, au wakiona mvua inanyesha basi watoke, wasiendelee kuishi kwenye maeneo haya, watoke zeni maji yakitoka warudi kwenye maeneo yao.
Ni kweli kwamba kabla ya mvua hizi uliweza kufika na ukatoa elimu hiyo kwa wananchi wako?
Unajua hii mvua imekuja ghafla, kwa hiyo nilishindwa hata kuja kutoa elimu. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu leo mamlaka ya hali ya hewa imetangaza, inabidi tuwaambie wananchi walioko maeneo haya leo usiku au mpaka kesho kutwa tarehe 20 nahisi mvua itakuwa kubwa. Kwa hiyo watoke kwenye maeneo haya, wajihadhari kwa mapema, wapate tahadhari ya mapema.
Tangu haya maafa yametokea au tangu mvua hizi zimenyesha, umeweza kutoka katika ofisi zako na kwenda kuzunguka kwenye mitaa ambayo unaiongoza kujua ni athari kiasi gani mvua imesababisha?
Tokea jana nimezunguka na leo hii tumeokota maiti moja asubuhi, askari wamekuja kuchukua na hii imeenda kuhifadhiwa Muhimbili.
Hiyo maiti ilikuwa ni ya mwanamke au ni ya mwanaume?
Mwanamume.
Na imegundulika imekufa maji au ni kifo tofauti na maji?
Amekufa na maji.
Ni maeneo gani?
Amekufa hapo maeneo sehemu inaitwa Mabanda Sita hapo.
Ametambulika huyo marehemu ni nani?
Ametambulika, anaitwa Waziri Juma.
Je, ni mkazi wa wapi?
Yeye ndugu zake wapo Kitunda, sehemu moja inaitwa Mwanagati.
Okay. Na katika kufuatilia maeneo haya alikuwa amefika kufanya nini? Kwa sababu wewe ni mwenyekiti, ungezungumza hata na watendaji wako wa nyumba kumi kumi wakakuambia kwamba huyu mtu alifika nyumbani kwa fulani na alikuwa akifanya kitu fulani.
Huyu kuna watu wabeba beba mizigo ya Kariakoo wanakunywa kunywa pombe pombe hapo Mabanda Sita. Kwa hiyo maisha yake yote yalikuwa hapo kwenye hayo mabanda.
Katika kuzunguka kufanya ziara ya kujua tathmini ya jinsi ambavyo maeneo haya yameathirika, umeweza kupata tathmini kamili ya vitu ambavyo vimeweza kupotea katika maji na pengine athari ambazo wananchi wako bado wanazipitia ni changamoto zipi?
Tathmini kamili bado hatujaipata kwa sababu hapa kuna mradi mkubwa hapo wa Mafuso, na pale kuna kikundi ambacho kimesajiliwa na serikali, mpaka sasa hawajatupa tathmini yao na wakazi wetu bado hawajatupa tathmini. Kwa hiyo tathmini ya uhakika kamili hatuna bado.
Wewe ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, si ndio?
Ndio.
Mpaka sasa hivi kuna wanafunzi wa darasa la 7 ambao walitakiwa kufanya mtihani siku ya jana. Una taarifa zozote kuhusiana na wanafunzi ambao hawajafanya mtihani hiyo siku ya jana?
Taarifa yote bado sijapata. Sijapata taarifa.
Sasa mtawasaidiaje hao wanafunzi ambao hawakufanya mtihani wao?
Hatujapata idadi kamili. Laiti kama wakija wanafunzi wangapi na shule gani ambayo wanasoma, basi tutaenda kuwaombea.
Lakini wewe ni mwenyekiti, una sauti ya kuwaita pamoja kama ulivyokuwa ukipita. Una wajumbe ambao ukituma barua kila mjumbe anaweza akawaita watu wake na ukakataa nao kitu kimoja mkakaa. Kwa nini usifanye hivi?
Unajua sasa hivi imekuja watu wamechanganyikiwa na maji. Kila mtu alikuwa kwanza ya nafsi yangu, hawezi kukumbuka kitu kingine chochote.
Sio kwamba umedharau uwepo wa wajumbe, kwa sababu ungekuwa unatambua una watu wanaofanya kazi na wewe chini yako, ungewashirikisha ili wakupe mawazo, lakini wewe hujataka kuwashirikisha.
Wajumbe ndio wao ndo waje ofisini kwa sababu wao wako chini, mimi niko juu. Sawa bana. Wajumbe ngatipa taarifa bana, wajumbe wa nyumba kumi wao ndio kwa eneo la chini, wanipe taarifa bana, mwenyekiti, eneo hili kuna wanafunzi kadhaa hawajafanya mtihani, tunatusaidia vipi? Kwa na mimi ningefanya utaratibu, labda wanasoma Mchikichini au wanasoma Boma, wanasoma Mkoani, tungefanya utaratibu wowote kwenda kuongea nao, kwa sababu tuna mratibu elimu wa kata, tungemuita mratibu wa elimu wa kata tusaidie kwa vijana wetu hawa.
Je, kuna barua yoyote umewapelekea wajumbe wako ili wakuletee maoni ya vitu ambavyo vinahitaji wewe uvishughulikie?
Mpaka sasa hivi bado sijapata taarifa yote wajumbe.
Labda unaahidi nini?
Kuahidi, mimi kwanza ahadi yangu kwa wananchi kipindi hiki tarehe za karibuni, kwanza wajihadhari na mvua, kwa sababu mamlaka ya leo ashatangaza kuna mvua kubwa. Kwa wajihadhari na mali zao, kama wana mali za thamani basi wajaribu kuzitoa kwanza kwa kipindi hiki. Rai yangu ni hiyo.
Okay, tukiachana na swala zima sasa la wananchi wako, turudi kwenye tukio zima la mafuriko, namna ambavyo yanatokea kwenye eneo hili la ambalo wewe unalikaimu. Labda chanzo halisi cha mafuriko haya ni nini na sababu yake?
Ujue kwanza huku kulikuwa kuna mradi mkubwa sana, wanatakiwa watu wote wahamishwe. Sasa huo mradi tathmini imeshafanyika, kuna tathmini ishafanyika huku ya kwanza, kuna tathmini ya pili. Kwa hiyo tunasikilizia wenzetu wa juu nani TAMISEMI hawajatupa maelekezo yote mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tunashindwa kuwapa mrejesho wananchi wetu kama lini watalipwa au vipi. Masuala yote wanayo serikali kuu.
Ni mradi gani?
Unaitwa mradi Jangwani Road, kwa nyumba zitavunjwa atajenga, kuna mradi mkubwa unafanyika.
Tathmini zilifanywa na akina nani?
Tathmini ilifanyika na watu wa halmashauri kushirikiana na watu wa TAMISEMI.
Walipita katika ofisi zako na ukahakiki kabisa kwamba hawa ni watu wa kutoka TAMISEMI? Turudi kwenye swala letu la msingi. Unafikiri kujengwa kwa kituo cha mwendokasi pale kumeleta athari au ni sahihi?
Kituo kile kimejengwa ni sahihi. Ila sasa mto nikwambia, sio, sikiliza basi. Sahihi, kile kituo sahihi, ila barabara ile imeshuka iko chini, daraja ile imekuwa dogo. Kwa hiyo pale kama serikali ipandishe barabara itoke usawa wa Faya mpaka usawa wa Magomeni, ili daraja ile liwe kubwa, maji yaweze kupita yawe mengi. Sasa hivi daraja ile ni dogo, kwa hiyo uchafu ukija unaziba daraja, maji yanarudi, lakini kituo kile kiko sahihi tu. Marekebisho ya barabara tu.
Nini wito wako kwa wananchi wako na kwa serikali?
Wito wangu serikali iwatazame kwa jicho la pili wananchi wangu wa huko. Kama kweli wa malipo yapo, basi waje walipo kwa wakati ili watu waondoke, kwa sababu sasa hivi raia wangu wanaishi kama yani ndege, hawajui pa kushika wapi. Kama malipo yapo, watu waletee mrejesho, waletee tathmini tena ya pili kama ipo, walipe waondoke. Kama hamna malipo basi waambie jamani, tutatengeneza mto. Kama hamna kitu atulipe atufanye, basi waambie ili kila mtu ajichanganye, ajue afanye kitu gani, kuliko kuishi kutegemea kitu fulani, nitalipwa au serikali itakuja kunitengenezea mtu kila siku takaa hiyo itakuwa.
Nisiwe na mengi sana, niseme tu asante kwa wewe ambaye umeichagua Jamvi Online TV kuendelea kuwa TV yako bora kabisa. Basi usiache kusubscribe pamoja na kushare habari mbalimbali ambazo tunakuletea, lakini nina imani viongozi mbalimbali wenye mamlaka mtakuwa mmeweza kuwasikia wananchi kilio chao, lakini pia maoni yao na kile ambacho wanahitaji kutoka kwenu. Wamezungumza sana kwa marefu na mapana. Mimi naitwa Kasidi Fulgence, mtembezi wako, lakini nyuma ya kamera tulikuwa na Charles Joseph.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.